Benli, kwa nini umeamua kufanya hivi?
Umefanya nini?
Dokta ameniambia kila kitu. Naomba uniambie, ulikuwa una maana gani kunifanyia hivi?
Kwani unafikiri mimi sijui kama umelala na dokta?
Nililala na dokta yote ni kwa sababu yako. Tena ni kwa sababu ya hii mimba ambayo sikukwambia. Nina ujauzito wako Benli. Na niliogopa ukifa hii mimba atailea nani? Na ndio maana nikakubali kulala na dokta.
Sasa kama ni mimba, mimi siwezi kuilea. Kwa hiyo wewe fanya mpango tu uitoe.
Naogopa, siwezi kuitoa.
Kama huwezi kuitoa, basi utailea mwenyewe. Mimi sitahusika na matumizi yoyote hapa. Na ninamaanisha kimaanishwacho, kwa kisichomaanishwa kina maana. Na kimaanishwacho ndicho chenye maana, kwa kuwa kimemaanishika kwenye vitu vyenye maana.
Siri ya huba. Siri, ni siri ya huba. Ai, siri ya, ni siri ya huba. Ni siri, ni siri ya huba.
Hivi unawasiliana na Jackie?
Bado sijawasiliana naye.
Nikakupa kazi ya kumtongoza mpaka leo kashindwa mpata.
Hebu achana na hizo mada, anawahi kula tu. Sasa unacheka nini?
Hamna, nimefurahishwa tu na hilo jibu lako. Yaani umeshindwa kukiri kwamba umeshindwa kumpata.
Sio kama nimeshindwa kumpata. Unachotakiwa kuelewa kwamba yule ni shemeji yangu. Kwa hiyo sio rahisi kunikubalia hivi hivi.
Wewe rafiki yangu hamna kitu. Wewe kubali tu kwamba umeshindwa kumpata. Umeona mimi? Siku ya kwanza tu nimemwona Jackie. Ndio siku hiyo nimemwomba namba. Siku hiyo ndo nimemtongoza. Na siku hiyo ndo amekubali. Sasa wewe sijui hata unahangaika nini.
Basi sawa, tufanye nimeshindwa.
Mambo vipi?
Poa baby, mambo.
Kama utakuwa karibu naomba uje nyumbani, kuna kitu nataka nikwambie.
Sawa, nakuja sasa hivi. Umeona mwenyewe? Kanitafuta mwenyewe. Kaniambia niende nyumbani kwake.
Nani?
Si ile. Sasa nasemaje? Leo namaliza kila kitu. Endelea kuuza nguo.
Aileen amekuwa mwanamke ambaye hana msimamo. Hakuna mapenzi hapa.
Mambo vipi RK?
Poa, unaendeleaje?
Niko
Wala usijali. Vipi hali yako lakini unaendeleaje?
Niko poa tu. Baadaye basi, niko na kazi saa hizi.
Samahani Jackie, nilikuwa nataka ni
Baadaye mimi naingia kazini.
Sawa, kazi njema mume wangu. Ila leo nilikuwa naomba uwahi kurudi, maana kuna kitu nataka tufanye usiku wa leo.
Nimeshajua kitu gani ambacho unahitaji tukifanye.
Jamani.
Sasa sikiliza. Nimeshachoka kumaliza mbegu zangu katika shamba lisilokuwa na matunda.
Mume wangu, leo tena umerudia kuongea hivyo?
Sasa hivi itakuwa ni kama wimbo humu ndani. Hivyo utaamua mwenyewe kumchagua producer wewe ni nani.
Sawa, nashukuru.
Okay. Siku njema mke wangu.
Baby, hapa ndo nyumbani kwako au?
Sijakuitia hicho. Kuna kitu kingine kabisa ndo nimekuita nikwambie.
Sawa, niambie.
Sasa hivi hauna chochote cha kunidanganya. Nimeshajua ukweli wote.
Ukweli gani unaozungumzia baby?
Yule msichana ni mjamzito. Na vipimo vimeonyesha kabisa. So huna chochote cha kujitetea.
Umejuaje kama ni mjamzito? Umempima?
Benli, nisikilize. Mimi sikuchukii na wala sijutii kukufahamu. Ila kuanzia leo usinijue na wala usije tena kuniomba msamaha. Kwenye moyo wangu huna nafasi tena.
Wewe ni mwanamke ambaye ukikosewa huwezi kusamehe.
Ningekusamehe Benli, ila kwa sasa umeshachelewa. Nafasi yako imechukua mtu mwingine tayari. Kwa wala usijisumbue. Endelea tu na maisha yako.
Kama ngejua mapema, kama kuna kuachwa, ningetoka mapema, nifunge kurasa. Mapenzi hasara, hasara lo hasara. Mapenzi hasara, hasara lo hasara.
Samahani dada, najua utakuwa unifahamu na nimekuwa nikikufuatilia kwa muda mrefu. Nina shida lakini shida yangu ni ya kawaida tu, ila kama utakuwa tayari nitakwambia.
Shida gani? Nakusikiliza.
Ni shida ya kawaida tu, ila itakuwa ni busara zaidi kama tungepata muda mzuri wa kukaa na kuongea huku tukiwa katika hali ya utulivu.
Ila wanaume bwana. Okay, unatakaje?
Kama utajali, nilikuwa naomba unisaidie namba yako ya simu. Baadaye nikupigie tukutane kwa ajili ya mazungumzo zaidi.
Asante kwa kukubali ombi langu. Na samahani kwa muda ambao umepoteza kwa ajili yangu. Ila nikuahidi tu kwamba nitakuwa mtu mwenye faida kubwa kwako. Panapo majaliwa, nikutakie siku njema na yenye baraka.
Asante na kwako pia.
Vipi, kwani kuna shida?
Da, mwanangu ile demu kazingua. Na inaonekana tayari ameshaanzisha mahusiano na mtu mwingine.
Demu gani sasa? Yule wa guest au?
Irene bana.
Ukasemaje?
Achana naye, mademu wapo wengi. Mimi siwezi kubabaishwa na demu mmoja. Kwanza leo nataka nimtafute Jackie.
Hapo mbona sijakuelewa? Kwamba amekataa kukusamehe au ni nini?
Analinga mwenyewe. Eti hataki kunisamea, anajikuta ana kazi. Sasa yule dokta ndo kazingua. Yule ndo kaniharibia game.
Kwani kuna game gani mlicheza wewe na dokta mpaka unasema hivyo?
Wewe acha tu. Ni story ndefu. Nitakusimulia mwanangu. Ngoja kwanza akili yangu itulie. Hapa nataka nimtafute huyo dokta ili nimuulize vizuri.
Sawa, ila kuwa makini usije ukajikuta unaingia kwenye matatizo.
Usijali. Talimaliza hilo.
Oh. Hapa sasa nimeshajua kitu. Aileen atakuwa amemkataa Benly. Maana yake ni kwamba anataka kuwa na mimi. Kazi ipo.
Unaonekana mwanamke ambaye unapitia changamoto katika mahusiano yako, kama nitakuwa sijakosea.
Wewe umejuaje kama mimi napitia wakati mgumu kwenye mahusiano yangu?
Wala usijali, twende taratibu tu. Kuna ule msemo mmoja unasema kwamba chelewa chelewa utakuta mwana sio wako. Nadhani unaujua.
Ndiyo naujua. Ila naomba uniambie kitu kilichokufanya uniite hapa. Maana mpaka sasa hata sikuelewa.
Okay. Sina kitu cha maana sana ila kina maana kubwa sana katika maisha yako.
Unamaanisha?
Inaonekana mwanamke ambaye unahitaji sana huduma ya amani katika moyo wako. Niseme tu kwamba nimekuja kutaka kuitengeneza amani ambayo siku zote umekuwa ukiitamani. Aisha, namaanisha kinachokizungumza ya kwamba nakupenda toka siku ya kwanza nilipokujua, na kama utaamini nitafanya kwa vitendo.
Ulijua kabisa kwamba msichana umempa ujauzito, lakini ukaamua kunichezea mchezo, na ili ufanikishe jambo lako kiurahisi. Ulijua mimi sitojua?
Tukiachana na yote, nimekuja kukuuliza swali moja tu. Ulimwambia nini Irene?
Nimemwambia ukweli. Ujauzito wa yule mwanamke ni wa kwako.
Unajua ujinga wa mjinga huwezi kuwa ujinga kwa mwerevu. Ila ujinga wa mjinga ni ujinga kwa mjinga mwenyewe. Sawa. Nitajua cha kufanya.
Wala unitishi. Hata mimi najua nitafanya nini. Huyu jamaa anadharau sana. Sasa ngoja.
Yes, hello.
Hey, Irene. Nilikuwa naomba kuonana na wewe.
Sawa, lakini kwa leo niko busy kidogo. Labda tufanye kesho.
Ni la umuhimu sana. Hivyo ningeomba ujitahidi tukutane mimi na wewe. Umeonyesha upendo wa kipekee sana. Maana bila wewe mimi naamini kabisa mchezo nisingeweza kujua.
Usijali. Hata mimi nafurahi sana kwa msaada wako. Ningekuwa na uwezo ningekulipa.
No. Wewe ndio unastahili kupata malipo kutoka kwangu. Pokea.
Hapana, usinilipe.
Usijali. Nafanya kwa upendo tu. Na endapo utakuwa na shida yoyote ya kifedha, niambie bila kusita, mimi nitakusaidia.
Hii siri, ni siri ya huba. Hii siri, ni siri ya huba. Ai, siri ya, ni siri ya huba. Ni siri, ni siri.